Yes, so mambo vipi bwana, leo nimejichallenge nione kwamba kama vipi naweza nikafanya integration ya payment kwa kutumia AI. Obviously nimefanikiwa kuintegrate Pesapal na PHP kwa kutumia AI. Nimetumia combination ya AI mbili ambayo nimetumia ChatGPT kwa ajili ya kustructure idea yangu ili niweze kupata prompt ambayo nitaitumia kwenye Cursor IDE na imekubali. Kwa hiyo tumetengeneza simple booking system ambayo mtu anaweza kafika pale akabook then akalipa. Kwenye upande wa payment tumetumia Pesapal APIs na tumetumia documentation ya Pesapal kufetch everything, endpoints zote, na AI imeweza kufahamu nini tunahitaji na imetengeneza mwanzo mpaka mwisho. So AI inazidi kuwa kuboreshwa zaidi. Kwenye upande wa Cursor unakuta module moja inaitwa Claude Sonnet ambayo iko very smart hasa kwenye upande wa programming na upande wa coding, lakini inakuwa haina downtime na haina changamoto yoyote. Kwa hiyo kwenye hii video bana utaangalia ambao ilikuwa ni challenge. So tumepata some errors lakini tumezifix mpaka mwisho tumeweza ku integrate mfumo wa Pesapal. So next time tutakuja na Selcom, tutakuja na Flutterwave, tutakuja na ZenoPay, tutakuja na other payment gateways tuone kwamba how we can integrate kwa kutumia AI, okay? Yes, so in future kama una project yako unaweza ukaiweka kwenye Cursor then ukaiambia hey, hello, I say infanye integration hapo ya nani ya Pesapal, then una copy documentation unaweka kwenye Cursor pale, ina process everything. Remember, RodLine Hosting iko behind the everything. Unachokiona hapa, ukishamaliza kuweka website yako online au project yako online, unatumia RodLine Hosting kuhakikisha kwamba inakuwa up and running. So let's check the video and tuone kwamba nini kwa namna gani tumefanya Pesapal integration kwa kutumia AI kwenye PHP. Yes, so kama tulivyo plan leo tunatengeneza tunafanya payment integration ya Pesapal kwa kutumia AI, lakini tuna uwezo wa kufanya integration ya payment provider yoyote, awe ni Selcom, awe ni Flutterwave, awe ni ZenoPay, awe ni ClickPesa. AI inaweza ikafanya hivyo. Cha msingi ni kwamba wewe unafahamu ni jinsi gani unaweza ukaprompt na ukairuhusu au ukaihoji AI iweze kufanya au kuendana na wewe unavyohitaji, okay? Yep. So kwenye hii video tutatumia AI mbili. Tutatumia ChatGPT lakini pia tutatumia Cursor IDE. So Cursor IDE hii ni kama Visual Studio Code kwa wale ambao hawaifahamu, ambao utaidownload lakini itakuwa inakusaidia, una uwezo wa kuchat direct kwenye Cursor IDE hapo hapo bila kuhama, tofauti na kuinstall extensions kama unatumia Visual Studio Code. Sasa hii haina haja kuinstall extensions, kwa hiyo I think this is my favorite IDE kwa sasa ambayo naitumia. So remember hii video inakuwa sponsored na RodLine Hosting, okay? Kwa baada ya kutengeneza project yako yoyote unahitaji kuweka online, njoo grab plan yako hapa kuanzia shilingi 99,000, laki na 49,000, laki na 89,000. Unahakikisha kwamba website yako au project yako inakuwa online. RodLine Hosting ina support various projects, ina support PHP, Laravel, Python, React, JavaScript, HTML, okay? So tuna support various programming languages. Kwa hiyo unaweza kutumia hii, itakusaidia na server zetu ziko speed na up and running kwa two cores of processing, okay? Yeah. So let's get back to the video. Kama tulivyosema tutatumia ChatGPT. Kwenye ChatGPT kitu ambacho tutakifanya, tutatumia ChatGPT kutengeneza concept. Na kwenye video tutatumia pure PHP. Sitaki kutumia Laravel, tutatumia pure PHP. Na my idea ni kwamba nataka nitengeneze kitu ambacho watu wakitaka kuwasiliana na mimi wafanye booking kwenye website. So that's what we're going to build, okay? Yeah. But extra things that inabidi uwe navyo kwenye PC yako, inabidi uwe na XAMPP. So utainstall XAMPP kwa sababu ya kurun PHP. Kumbuka PHP ni server side language, kwa hiyo haiwezi kurun kama hauna XAMPP installed kwenye PC yako. So itakuwa ni XAMPP. Okay, XAMPP, okay. So yeah, so this one, this XAMPP, yeah. So hakikisha kwamba XAMPP iko installed. Unaweza ukaingia kwenye XAMPP ukainstall, ambapo hii tutaipata kwenye, ukisha install tutapata folder yake kwenye local disk C, tutaona folder ya XAMPP. Sasa as long as tuna run PHP, ina maana folder zetu zitakuwa kwenye htdocs hapa. So project yetu itakuwa hapa. Kwa hiyo kama kwenye kompyuta yako hauna XAMPP, utainstall XAMPP, lakini pia unaweza ukainstall Composer pia. Composer, yes, Composer itakusaidia pia. Composer.
Yes, so utainstall pia Composer in future kama utahitaji kutumia Laravel na whatever, utakuwa na kusaidia kuinstall various packages Composer. So unaweza ukadownload pia ukainstall. Another thing unaweza ukainstall pia ni unaweza ukainstall Git, okay? Git kwa ajili ya kucontrol versions za code yako na uweze kubalance kila kitu, okay? Yep. So tukianza na ChatGPT hapa nita structure kitu ambacho tunahitaji kubuild, okay? ChatGPT imeboreka. Kama unatumia premium, hii hapa hapo unaona ni premium, umeona current plan premium tunalipia $20. So kama unahitaji kuchangia pia ni in future unaweza ukacheki link in the description, kuna donation link, unaweza ukachangia chochote. We really appreciate that guys, okay? Yep. So kama unatumia ChatGPT unatumia premium version, unaweza ukaongea hapa ukadictate ikakuandikia au ukatype prompt. So in this video nita prefer kwenye kudictate. So nitaambia ChatGPT kitu ambacho unahitaji kubuild. Yes, how are you? So today I need to design a simple web app. And I have a lot of a good community on YouTube, and most of people are checking me through my mobile phone. So what I need is to use only pure PHP to design a simple booking system integrated with Pesapal API, payment APIs, so that whenever someone needs to book me, they should pay first on the form, and after payment is where I will get back to them. So I don't need too much things. I just need only a booking system powered with pure PHP integrated with Pesapal APIs. Just check it out and tell me if it is possible. If there is anything you need me to add on, please let me know. Yes, so ukishamaliza kuongea hapo unairuhusu. Sasa hii badala ninge type inakuwa ishakuwa prompt, you see? Kwa hiyo hii ni prompt tayari. Kwa hiyo ambacho nakifanya itaenda kufanya prompting hapo, iko inasikiliza. Okay. Yep, so iko inasikiliza, inaangalia prompt yetu ambavyo imekaa hapo. Yep. So based on your internet connection sometimes inaweza ikachukua muda kidogo kwa ajili ya GPT ku analyze, lakini what it does ni kwamba inaangalia tulichokiongea, then inatengeneza sasa tunaita prompt. Badala ya tungeandika tunaweza tukaweka hii audio, then itasikiliza audio, ita analyze, then itatuandikia na itatupa structure ya kitu ambacho tunakihitaji. The good thing with ChatGPT ni kwamba sasa hivi iko very good at reasoning. Kama umelipia utagundua kwamba kuna hizi hizi modules tofauti tofauti, okay? Grid coding, reason at visual reasoning, okay? So hata update hata hii module pia ni nzuri kwa ajili ya coding. Kwa hiyo ukiweka hapo unasubiria inaendelea kufikiria, then baadaye itatupa hii prompt, okay? Yep, so unaona kama ukishaandika ukiongea, by the way, tunaita dictation. So ukisha dictate, badala ya ningeandika hii prompt naongea, itakuja itaangalia hivi. So nitaruhusu ChatGPT itaanza kufikiria nilichokiongea, then itanipa suggestions, okay? Yep. So utaona hapa itaniambia hivi.
Here's a simple pure PHP plus Bootstrap book pay page using Pay Support APIs. You will end up with config.php, booking.php, process payment.php. Then itanipa database schema na kila kitu. Okay? Yes. So yep. So imeshanitengenezea hivi. So mimi nitaiambia I just need to use Pesapal, not Paystack. I need to use Pesapal APIs.
So fix everything and use Pesapal.
Yep. So hapo mimi nimeiambia nataka nitumie Pesapal. Hapa imeniletea hii hapa, I don't know ni ipi hapa. Pay support. Pay support. I just need pay support. Maybe na spell vibaya. Yeah. So sometimes unaweza kuwa na spell vibaya. So naweza nikaja hapa nikaedit manually badala I just need to use Pesapal, okay? Pesapal APIs, okay? So naweza kusema Pesapal payment APIs, just like this, okay? So payment.
Yeah, so you check hapo request inaenda. So what it does ni kwamba itatutengenezea hiyo.
Okay, so itatengenezea hiyo, na hapa tutakuwa tushapata below is a minimal change of yes. So we are good. Okay, so hapo inakuwa iko fresh, you see.
Yep, so ukishaiambia hivyo inachokifanya na kutengenezea hii schema. Lakini bahati mbaya au nzuri, situmii ChatGPT kwenye hizi kodi zake, situmii kwa sababu hii inachukua muda, yani mpaka ni copy niende ni paste kule, ni copy ni paste, hiyo itakuwa inanilia muda. Kwa ambacho nakifanya niambia hivi, okay, thanks. So niambia hivi, so okay, so I'm using Cursor IDE for development. So give me, okay, taambia give me a prompt to guide Cursor, okay, Cursor IDE for this project. Okay, yes. So nitaiambia pia be very very careful, be very, okay, careful and don't add any unnecessary functionalities. Okay, yes. So nitaiambia kwamba sisi tunatumia Cursor IDE, hatutumii hatutatumia ChatGPT. Hii tumeitumia kwa ajili ya kugrab concept. So nitaiambia kwamba itumie Cursor IDE. So inatengenezea code hapa inasema you are building a minimal booking. You can zoom in, you check. Umeona, you're building a minimal book and pay web page in pure PHP with Bootstrap, styling, and Pesapal payment integration. Do the following, okay? So inaanza number one, create the config, create the booking.com, create process payment data page, lead the post data, name, email, and slot amount, build the JSON order payload, Pesapal submission order, amount, currency, description, signs the request into or authentication. Hiyo imeweka kila kitu, consumer key, secret key, send it via QRL to Pesapal endpoints with proper headers. On success, redirect the browser to the returned checkout URL or fail display error. Keep all the code in pure PHP, no framework. Yes, tunataka tumie pure PHP, no framework. Use only Bootstrap CDN for styling, no any other. Yes, so umeona, kwa hiyo hapa tutatumia pure PHP, lakini pia tutatumia CDN za Bootstrap. Sitaki tuwe na kodi nyingi, but our aim ni kuhakikisha kwamba we integrate Pesapal na tuweze kuprocess payment kwa kutumia hii hapa. So itakuwa just a simple booking system ambayo mtu atakuja pale atabook, yani atabook to reach out me like date, time, atalipia amount, then they reach out. So tacopy hii prompt, yes, tacopy prompt, then tutafungua Cursor. So nitakuja hapa, nitafungua Cursor, yes, okay, yes. So Cursor tunaifungua hivi, lakini sasa remember this is a PHP project, kwa hiyo inabidi to run XAMPP. So previously nilikuwa kuna kazi nilikuwa nafanya hapa, but I'm going to open new window. Okay, yes, come on. So ta open new window ambayo itatusaidia kuendelea bila kunani. Yeah, hii hapa. So hii hapa tutaifunga. So we are going to work out with this window. Cursor pia unaweza kulipia premium ambayo ni $20 per month, then utapata awesome experience. Kwa hiyo unaweza ukalipia ChatGPT $20, ukalipia Cursor $20, then uta enjoy. So let's get back to our video hapa. Kwa hiyo kumbuka kama tunafanya kazi na PHP, ina maana inabidi folder yetu ambayo tutaiload kwenye Cursor tuje kwenye this PC, kwenye file manager, then tuje kwenye XAMPP, tuje kwenye htdocs, okay? Hii hapa htdocs, then hapa tuta create folder yetu. So nita click hapa, nitaandika new folder, new folder name, sema book RodLine. Tuite hivyo, just like that. So book RodLine. So nitai drag, nitai drop hapa, tutafungua Hii hapa kwenye Cursor, you see? So Cursor ina features tofauti. Tulivyo drag and drop hii booking.com yetu, book profile ambao ni just a folder tu, ni folder. So inakuwa hapa, lakini mkono wa kulia unaona tunakuwa tuna sehemu ya chatting. Utachagua kwenye hizi models, chagua Claude 4 Sonnet, iko very smart na iko more accurate. Kwa hiyo ukichagua hii Claude Sonnet 4, iko very good at coding. Kwa hiyo mimi nitakuja nitatumia hiyo, then nitakuwa nimesha copy prompt kutoka kwenye ChatGPT, then nitakuja nitaiweka hapa hivi, so nitapaste just like this. So what I do next, nita run hii kitu, lakini kumbuka tunafanya kazi na PHP. Hii ikiwa inaendelea kufanya coding ya kitu ambacho tumekiweka hapo, itaanza kuanalyze kila kitu. Umeona, itaanza kuanalyze. Kwa hiyo na mimi nitafungua hapa, nitafungua XAMPP kwenye PC yangu, nimesha install. I think nimekuonyesha kwenye jinsi ya kuipata. Utahakikisha umestart Apache server na MySQL database kama tutahitaji database. So hakikisha MySQL na Apache server zinafanya kazi. Hizi zitatusaidia kurun PHP kwenye local host ya PC. Yes. So nita minimize, okay. So tutaanza hapa kazi. Kazi ishaanza. So nitabonyeza accept. Okay, inaanza kutengeneza. Ishatengeneza folder ya config, ambapo ishatengeneza config, imeweka endpoints zote za Pesapal, lakini umeona imetupa option ya kuweka consumer key na secret key. So tutatafuta consumer key na secret key, tutaziweka hapo, then tuweze kuona if it processes payment. Okay, yep. So okay, yes. Yep. So the next thing ambayo tutafanya, ukiingia kwenye booking.com hapa, ishatengeneza booking.com, nani tunaita, imetengeneza form kwa kutumia Bootstrap. So utaona kwa mfano imeongeza vitu hapa, kwa mfano imeshapanga bei, imepanga bei yenyewe, you see, ambazo unaweza kazi edit. Okay, morning itakuwa 50,000, afternoon 60,000, evening itakuwa 75,000. I really love this concept, it's very very awesome. Okay, so tuta click kwenye accept whatever it does, na itaanza kufanya integration. Yep, so tutafanya hivyo. Okay. Yes, so niko na sandbox account ya Pesapal ambayo tutaitumia kwa ajili ya testing. Yep, so tutatumia hizo APIs kwa ajili ya testing, API key na secret key ambao baadaye tukishamaliza nitazireset for security reasons. Yep. So umeona mpaka hapa ishamaliza. Unaona? Ishamaliza hapa. So inabidi tu run hii project, umeona? Yes, ishamaliza. Kwa ambacho tunakifanya inatuambia kwamba itabidi tuweke hizi consumer key na secret key na tuzifill hapa kwenye nani config.php, tuziweke hapa. Tukishaziweka hapa tutaweza kuprocess payment. Okay? Yep. So let's run this project in the live server. Kwa tutakuja hapa, tutakuja tutaandika local hosting. Kumbuka Apache inafanya kazi, kwa hiyo nitakuwa na uwezo wa kurun hii project. So localhost/book RodLine. So nitaandika ile jina la folder. So nikiclick hapa, yes, imeleta nani tofauti tofauti hapa. Yes, hizi ni folder ambazo zipo kwenye book.rodline, okay? So haijafanya kazi, haija load, ni kwa sababu I know ni kwa sababu ya hamna indexing file. Kwa hiyo mfano hapa nikija hapa tukiongeza booking.com, obviously, no, .php, sorry, .php, obviously hapa ita load, okay? So kuavoid hii kitu kwa kutumia cursor, unaweza ka screenshot, okay, uka screenshot hii, then ukaja kwenye cursor uka upload hii picha hapa, uka control V, alafu ukaiambia cursor kwamba make this run automatic without showing, yes, without showing folders. Kwa use index Yes, so hapo inakosa index, ndio maana inaonyesha vile. Kwa hiyo hapa ambacho itakifanya itabadilisha booking.com either iwe index.php. Ikiwa index.php basi itafanya kazi, lakini kama kuna sehemu yote imeinclude ya booking.com itafix everywhere kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanya kazi vizuri. So let's wait for it tuweze kuona hapa iko ina plan next moves. Kwanza inaangalia kwamba what we need to adjust and how to adjust. That's what is happening here. Okay. Yes. Okay. Yeah. So umeona I will create an index.php. Kwa hiyo create index.php in the future tukiload tu hivi localhost, yes, umeona tukiload hivi localhost hivi, ina maana hapa tukirefresh hapa, ina maana hii inabidi ije ifanye kazi. Kwa hiyo let's give it some time ianze kutengeneza index.php. Kwa ambacho itakifanya ni kwamba itahamisha hizi kodi za kwenye booking.com iziweke kwenye index.php, which is very very simple. Nadhani umeona hii kitu imefanya ndani ya dakika 5 tu. Yes, ndani ya dakika 5. So tuta create default consumer key na secret key ambazo tutaziweka hapo, zitatusaidia. Yep. So maybe inaweza ikatengeneza homepage ambayo itakuwa na link to booking.com. Let's check creativity yake ikoje, lakini I know it's going to be very very smart. So inasema perfect, I've created an index.php that will file that will automatically direct user to booking.com. Okay? So nadhani hapa kwenye yeah, you see ilichokifanya ni kwamba imetengeneza index.php ambayo ina redirect automatic to booking.com. Sasa hii simple approach inatosha kabisa kutoa hii issue. Kwa hiyo tukirefresh hapa ita load, umeona ina load yenyewe automatic, inajua kwamba sasa hivi tuko index.php, so we should redirect it to hapa hivi. So hii ndio form ambayo tumeipata, ambayo tumesema tunatumia Bootstrap, lakini tunaweza tukaiambia ChatGPT, no, Cursor kwamba hizi slot include calendar. Yep. So kwa mfano hapa nikisema lodgens, email, time slot kwa mfano itakuwa 50,000, kwa hiyo itachukua 50,000, total amount to pay 50,000. So tukiklik hapa hivi inabidi yes, payment error, unable to handle request 500 error. Hii inakuwa ni database, okay, inakuwa ni from the database. So why? Kwa sababu hatuna consumer key na secret key. So I will log into my Pesapal account and grab that. So guys, I'm not gonna show you that kwa sababu ya security, but nita login kwenye nani, tuta grab hizo tutaziweka hapa hivi. So yeah. So nitachukua Pesapal consumer key na secret key nitaziweka hapa, then baada ya kuziweka hapa tutatest tena kufanya payment. Okay, so let's do it. Alright, so nimeshaweka hizo secret key na consumer key za Pesapal. I'm not gonna show you that guys for security reasons, lakini kama unahitaji ku obtain consumer key na secret key, ukiingia kwenye website ya Pesapal unaweza ukajisajili, ukasubmit KYC, then utakuwa na uwezo wa kupata APIs ambazo zinafanya kazi, okay? Yep. But ukishapata API key na secret key, hapo inabidi tufanye testing. So let's try again. Tuje hapa hivi logins, tuweke yes my email actually. Let's say tuweke shilingi 60,000, tuwepenge 60,000. Ukichagua 50,000 ina print out 50,000. Proceed to checkout. Yep. Proceed to pay. Ina load, proceed to pay. Okay. Yep, come on man. Yes, so now kila kitu kiko vizuri, lakini inatuletea error 500. So hii ndo this is the magic kutoka kwa Cursor. So in this scenario, I really don't know changamoto ni nini, sifahamu shida iko wapi. I need to debug this, nifahamu kwa nini inaniletea 500 error. So what I'm going to do very quickly, I'm just copying this, nita screenshot, so nita select hii hapa, hii error, lakini pia nita include directory ya ambao tupo. Kwa hiyo ukiangalia tupo kwenye process payment.php, then inaniletea hii error, then nita copy hii, nitarudi kwenye Cursor, nita upload hii image kwa Control V, then after I need to pay, I need to pay, but I get this error. Okay, I need to pay but I get this error. So let's check it out. Itafanyaje? Kwa hiyo itaangalia kwamba what is the cause of this error. So ukiangalia hapa inavyo debug, inaangalia hapa, yes. So inasema I see you're getting error 500 error when you're trying to process payment. This is likely because Pesapal API's credentials are not properly configured, or there is an issue with API request. Let me help you doing debug. I can see Okay, umeona, I can see, umeona, ishaona, I can see API credentials setup, but the HTTP suggests that there might be an issue with the API request so or authentication. Let me modify the payment processing script and provide better error debugging. Also update it to use a correct Pesapal version 3 API format. So imesha fix hapo. Inachofanya pia inasema now let's also check if we need to update APIs, endpoints and authentication methods. The current Pesapal version 3 APIs might require different authentication approach. Let me update the process to first get authentication token. All right. So itatengeneza hapo, itaongeza hiyo function ya get authentication token. Okay, there. So imeongeza kila kitu, inasema ikishamaliza kufanya kazi inatuambia imefix nini. So what I've fixed, the updated authentication method, changed from authentication version 1 of to Pesapal version 3 bearer token authentication. Okay, added the better error debugging. The error page will now show the actual response from Pesapal APIs to help identify the issue. Two steps process: first get authentication token, then submit the order. Yes, so right now nadhani itafanya kazi. So tutakuja hapa, tuta refresh tena. Yes. Wow, come on. Kwa hiyo okay, unable to authenticate with the, check your API credentials. Okay. Yes, so okay, tutest hapa. Kwa hiyo tukija hapa origins, weka email, chagua C up, process payment. Yes, so right now request inaenda, lakini inatuambia changamoto ni authentication API credentials ambazo ni secret key na consumer key from Pesapal. So I'm not going to show you my API keys. So ngoja ni cheki kwanza, then I'll get back to you. All right. So after nime check API zangu ziko very well. What I can do ni kwamba nita screenshot tena hii, okay? So nita screenshot hii ambapo nitarudi tena hapa kwenye cursor, nitaonyesha kwamba okay, nita paste tena hiyo error, nitasema but my consumer key and secret key are configured and are real credentials. Yes, so nitaiambia kwamba sisi tumeconfigure kila kitu na hizo ndo real credentials. So what may be the challenge? Okay, so tutairudishia tena, itaangalia tena, then itatuambia any other possible way. Okay, yes. Okay, so itacheki. Okay, tumeiambia hivyo, I see the issue, the authentication is still failing even with the real credentials. Let me add some more debugging to authenticate the process to see exactly what is happening. So inaangalia hapa, okay, and try also to use different approach. Let me get authentication function to provide more error details. Okay, yep, so imeongeza more debugging issues ambapo itatuambia now let me also try different approach since you have a real credentials. So itafanya hivyo. What I have changed, revoke authentication using here. Yes, so imeshafanya changes. Right now guys, remember tuko na live APIs. So yes, so we are going to check out again. Tuta refresh hapa tuone if we can process payment. Yes, so right now inatuletea tena error ambayo inasema okay, so I don't need to know why this error is coming, but I can just do like this. The copy here, I will paste back here. I get this error. Alright. But before to just submit here, remember to refresh. So we should go back to refresh here page, then to submit tena. Okay, to submit tena, then you check your error. Yes, so we get the same error. Ko I get this error. Okay, so nitaiambia I get this error, nita submit hapo. So you just chat with it mpaka mwisho siku ita figure out what is a challenge, then you have something working up. So let's check again. So itasema I can see the error. Okay, perfect. Now I see the error response shows. Yeah, okay, Ambayo ime print hapo, ambapo kwenye error ukiangalia hapo kwenye in terms of JSON imekuja hapa, imekuwa printed hapa. So hapa imeainisha vizuri, inasema error authentication error, code invalid APIs credentials provided, message invalid access token. Okay, yes, so this confirms that Pesapal version 3 APIs expect bearer token, not authentication. So okay. So correct authentication URL fixed and endpoint structure. Okay, yeah. So let's try again. Ikifeli takuonyesha another approach. Okay, so nadhani itakubali. Yes, so you see, proceed payment. Okay, unable to authenticate Pesapal, please check your API credentials. Okay, let's check back our credentials. Okay, so ukiwa unafanya bado tunapata the same error. Tukasema kwamba ngoja tufanye hivi, tukaipost hapa, tukasema still getting the same error. Okay, ngoja tuone itasemaje. Kama italeta mambo ambayo hayaeleweki, the only solution ambayo unafanya, labda inachanganya directories na things like that from hawa washikaji kutoka Pesapal, but what you do right now ni kuchukua documentation. So ngoja tuangalie hapa. So umeona ime notice some things. Okay. Yes, so imefix hapo. Okay, so itakuja hapa kwenye error. I see the exact error now, authentication response show. Okay. Yep, so tuta accept hapa. Itaendelea kufanya test ya authentication, itatest hapa kuona authentication kama ina go through, ambayo hii tunaifanyia Postman. Sasa Postman, sidhani, sijajua sababu naona AI ina uwezo wa kutest APIs na kukupa response hapo hapo bila changamoto yoyote. Sasa sijajua Postman, what do they think? Anyway, let's keep pushing. So itasema let me check if we need to verify API keys. Yes, perfect. We visit localhost. Okay. Yes, so okay, so right now ime fix tena. Okay. Please run the test and let me tell me what the results. Okay, so inasema to test, you have to iambie the results. I will go back, I will refresh, then tutajaza taarifa zetu. So 50, processed payment. Okay, still we get the same error. Okay, so we still get the same error. So the last option ambayo mimi naifanya, I will also post this kwanza nione inafikiria nini. Okay, nione inafikiria nini hivi. Okay, so imeniambia niipe response, ngoja tuone ina suggest gani. Lakini the best way ambapo unaweza ukaisolve sasa, tutaingia kwenye Pesapal, website ya Pesapal hapa, tutaingia kwenye API and plugins. Okay, then tutatafuta documentation. Okay, so API and plugins, tutakuja kwenye documentation ambapo ni kwenye developer portal hapa, developer.pesapal.com. So tutaangalia e-commerce API reference. Yes, so check kwenye e-commerce hapa, API reference. Okay, so inatuambia how to integrate with Pesapal. Yeah, so nita click hii link. Okay, ngoja tuone imesolve vipi sasa hivi. Kwa hiyo inasema ilikuwa I can see you are still getting the same authentication error. Please visit the test script I created and identify localhost slash test authentication.php. Okay, you see? Yeah, okay. Yeah, okay. Oh, I understand. I understand. I understand. Sandbox, yeah, okay, I understand. Okay. Okay, sasa nimeshafahamu. Sasa hii inachokifanya, inatumia API keys za testing, alafu sisi tunatumia API keys za live environment. Okay? So mimi nimeweka API keys za live environment, lakini yenyewe inatumia API keys za testing. That's why ina fail. Kwa what you should do right now ni ku indicate kwamba tunatumia live APIs ili ikija kuseti endpoints itumie hizi za live endpoints hizi hapa, hizi hapa. So okay, so naweza nikakopi hii, umeona hii Then nikacopy hii, afu nikaja nikaiambia Cursor kwamba we are using live API key and secret key, so update to live environment. You see? So update to live environment. Kwa hiyo pia tumeipa pia na sample code kutoka kwenye documentation, itaangalia. Kwa hiyo yenyewe ina test kwenye sandbox, lakini sisi tunatumia live APIs. That's a challenge, okay? Hiyo ni challenge. Kwa ambayo itasema perfect, thank you for clarifying. You are using API credentials but confirmed is set to sandbox. Let me update to live environment. Yes. Hiyo ndio ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatumia API keys za live, lakini tunafanya testing kwenye, yep, kwenye sandbox mode. Okay? Yes. So inatuambia tunaweza tukatesti kwa kuvisit URL. So let's ngoja tuivisit tuone kwa ambayo hii ni test authentication, tutatesti kuona API kama zinafanya kazi. So nikija hapa badala ya process payment nitapaste hiyo URL, then tutairun. Okay, so hii itatupa feedback. Okay. Yes, umeona testing live, testing sandbox imefail, testing live imekubali. Umeona imekubali. Yes. Success token received. Kwa hapa inafanya kazi. Hapa inafanya kazi. So when you go back to our system, tuka refresh, sasa hivi inabidi ikubali. So utacheki hapa, utaweka hapa, utakuja nitasema payment 50,000. Okay, test kulipia. Okay, fine. Imeenda vizuri, lakini changamoto ni kwenye mwanani. Response iko very smart. So tutafanya hivi, tutaclick hii, tutaweka hapa. Just very simple guys, you see? Tutaweka hapa. Then nitakuja nitapaste hii hapa. Yes, just like this. Itaangalia changamoto iko wapi, itafix hiyo changamoto, then we are good to go. Sasa kama unakuwa na project yako, ina maana unachokifanya una import hiyo project yako kwenye Cursor kwanza, then unaiambia kwamba bana, mimi nimefikia hapa sasa nataka kufanya integration, natumia Pesapal au natumia whatever, ninatoa API keys za live environment au so test environment, sema live environment, au kama ni sandbox utaweka sandbox. Lakini kama utatengeneza projects ambazo unatumia labda Laravel ambazo una expect kuwa na dashboard, unaweza ukaiambia Cursor kwamba indicate payment kwenye dashboard, yani hizi secret key na API keys badala ya kuzi hard code hapa inabidi uziwekee kwenye dashboard, kwa sababu ukitokea umeihost kwenye GitHub inaweza zikachukuliwa na watu ambao sio sahihi. So yep, hapo imekubali, imesha fix. Let's try again. Yes, so yep, 50,000. Okay, come on, come on. Okay, payment request failed, error, invalid request code, invalid API parameters, message invalid API URL provided. Sawa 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 sawa. So payment error, let's check back this and go back to Cursor. Check hivi, itaangalia. Okay, so inasema now I can see exactly error from Pesapal, the error message. So itaona hapo this issue with the notification ID fill our payment request Pesapal version 3 expect the API IPN URL ID for the first ever. So itafanya updates. Okay, so itasema remove the notification API hiyo, ehe, sawa. No invalid API ni sawa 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 sawa. Try it now. So let's get back here. So try this. Tarudi hapa, tuta refresh. Okay. So 50. Why still we get this error? Okay, why still we get this error? Why? So I will get back here. Yes, so we just challenge ourselves to check out how we can work out with APIs direct from here. Okay, yep. So it seems like even I removed, I see the issue is still related to APN instant payment notification even without API in. Yeah, okay, seems to require a proper APN setup.
Let me try a simple approach by using minimal required. Okay, try that. Yes, now ina delete some testing zile ambazo tumetest, of course. Okay, what I have fixed. So let's try again. Refresh. Email, yes, pay. Still, why still we get this error? So tunaweza tukaishirikisha pia ChatGPT. Kwa hiyo ukiona hivyo unaweza tukaja huku tukamshirikisha bwana mdogo hapa, tukamshirikisha bwana mdogo. Kwa hiyo unaweza uka link up na zo yoyote. Kule anaweza kama amestuck, tukamshirikisha na Mr. GPT hapa, ikaangalia hapo kwa nini tunapata hiyo changamoto. Kwa hiyo yenyewe inaweza ikatupa what we can do. Okay? Yes, so itasema hapa tuone. Inasema invalid error coming straight back to from your gateway telling you that API instant payment notification identifier you are sending is not recognized. In other words, the ID you have plugged in into your config.php all into the payload does not match the active IPN webhook record in your payment dashboard. Here is how to fix. Open your PHP config, whatever, nini. Okay. Pesapal submit request, regenerate the okay. Some gateways, okay. Yes. So kwenye nani, kwenye account ya Pesapal ukilogin kule wanakupa hiyo option. So let's check it out. Ngoja tu check hiyo kwanza, tu fix hiyo chap chap. Yes, so tunaona changamoto inasababishwa na IPN hii hapa, instant payment notification. Kwa hiyo nikija hapa kwa mfano kwenye developer documentation ya Pesapal, nitaona hiyo maelezo yote ya hiyo ya instant okay. So nitakopi ya maelekezo, tarudi kwenye cursor, nitayaweka hapa, lakini nitaiambia remember we are using live API credentials. So use this as a reference to solve the problem. Okay, yeah, so to solve the problem, na nitakuja nita screenshot last error ambayo tumeipata, which is here hapa. Yes, so nimeirahisishia kwamba nimeipa okay, nimeipa, yes, nimeipa picha alafu nimeipa documentation ambayo kutoka Pesapal ambayo inazungumzia instant payment notification, lakini pia nimeiambia tunatumia live API keys. Kwa hiyo itumie hizo experience na kila kitu ambacho kiko hapo iweze kusolve hiyo issue. So you see now inasema perfect, thank you for the documentation. I can see the issue now. The PHP warning shows that IPN ID is unified on line 254. That means the IPN registered is failing. Let me fix by checking exact response from the handling error properly. Let me update registered IPN function to match the exact payment documentation format. Yes. Sasa umeona kwamba baada ya kuona nini, unaweza kuingia kwenye documentation ukacopy pale ukapaste kwenye cursor, ikaangalia kwamba changamoto iko wapi, then ikafix hiyo changamoto. So now process payment, okay, it update process payment with the valid IPN ID. Okay, so what I've fixed right now, nadhani imejitahidi imefix sasa. Kwa hiyo inabidi tukija kurun hapa tusipate changamoto. Let's check it out again. Don't tell me we are getting errors again. Come on, man. So wow, bado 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 bado, why, why, why? Yes, so ngoja tu refresh to solve hii error. Okay, so inatuambia kwamba changamoto ilikuwa ni imefix hapa vitu. Inasema first get authentication token, namba mbili get URL IPN, namba tatu build order payroll using IPN if available. Yes, so imesolve kila kitu. Let's test back. Okay, yes, so okay, full name, yes, email, yes, password, tuweke shilingi 60,000, mtu analipia shilingi 60,000. So let's process back.
Amazing guys, you see? So umeona with just Cursor na ChatGPT we have a booking system ambayo iko smart na people can pay using either Yas, Airtel na Mastercard na Visa, ambapo pia itakuwa inaonyesha pay RodLine Technologies, amount itakuwa ni ile mteja ambao ameichagua. So mtu akiclick proceed to pay hapo inakuwa inafanya kazi. So you see the simple approach ya booking inakuwa imekamilika, lakini tunaweza tukai enhance as long as inafanya kazi, tukaiambia hapa badala ya kuchagua muda namna hii, okay. So hapa naweza nika screenshot hivi tumalizie, yes, like this, then nitakuja hapa kwenye cursor. Okay, for the time slot, okay, for the time slot, okay, so time slot and date, can we use a calendar? Yes, sasa badala ya kuweka hizo saa 3 mpaka saa ngapi, saa ngapi mpaka saa ngapi, tuiambie iweke kalenda, yani iweke kalenda automatic. Yes, so absolutely, let me update the booking form. So hapo itatuupdatea booking form, basi tutengeneza kitu ambacho kina make sense. So right now we have used totally AI. Yeah, I don't sijafanya chochote kuhusiana na coding. Cursor inachokifanya ina debug, then ina solve, ina debug, ina solve, ina debug, ina solve, lakini pia utaiambia kwamba what extra things unahitaji ku include based on documentation ambayo umeipa, na itafanya wonders. So it has been amazing, guys. So na wewe unaweza ukajichallenge like the way nimejichallenge, ukaniambia kwamba okay, wewe unapata nini, wewe umepata response gani, na kila kitu je kimefanya kazi? Okay, kimefanya kazi. Ukishafika hiyo option ya kupay, ina maana kila kitu kina go through, mtu anaweza ka process payment. So next challenge tuta challenge API za, yes, bulk SMS. Tutatumia API za bulk SMS tuone kama tunaweza tukasend API SMS direct kupitia kwenye browser, lakini sisi tunatumia AI, hatutafanya normal coding. So inabidi hapa tukirefresh tupate kalenda. You see? Yes, imeleta vizuri. Select a date, itatuletea kalenda tarehe 27, time unaweza ukachagua hapa. So tunaweza tukaiambia weka time slot ambayo ni ya kuslide pia ile, which is also awesome. Okay, so tukiweka full name, tukiweka email, tukatry process payment, inakwambia are you real ready want to book? Okay. So nikiambia yes, okay, basi inaweza ikaendelea, you see. So nikiambia proceed itaendelea, then ita load payment system. So yes, awesome. Sasa imagine unafanya hii kwa ajili ya mteja wako, umeona imekubali. Unafanya kwa ajili ya mteja wako na imekamilika namna hii. Wewe unachokifanya unaangalia, una click the link in the description au unaingia kwenye browser, una search RodLine Hosting au RodLine Hosting, then unakuja hapa una buy plan, una host hii kazi na mteja wako anafurahi. Thank you for watching, thank you for the challenge. Let's meet into another challenge kwa kutumia ChatGPT na Cursor IDE.